Kampuni ya WanawakeLive wanakuletea Ndoano. Ni TV show itakayokupa namna ya kuitambua na kuitimiza ndoto yako. Hata kama una kipato, ipo namna ya kuongeza kipato zaidi. Na hata kama huna kipato, ipo namna ya kujipatia kipato. Ipo namna ya kujipatia kipato. Ndoano TV show itakufundisha.
Kisha safiri, usisome tu, usiende tu ukapanda ndege ukarudi. Soma na mazingira ambayo utawasaidia wanawake wenzako. Kwa hiyo ndio mazingira niliyosoma huko.
Ndoano TV show.
Hata kama sio, angalia opportunities, angalia kitu gani unaweza kufanya. Unajua tumezoea kama mtu analeta nguo, unaenda tu unaleta nguo, unaenda nenda kalete nguo, alafu angalia, fungua macho, angalia kitu kingine.
Karibu katika ulimwengu wa kutambua na kutimiza ndoto. Karibu katika Ndoano TV show. Ni kuanzia saa 1:30 usiku. Ndoano, jifunze na ujaribu.
Ndoano imeletwa kwenu na
QFL Magodoro Dodoma.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele wanawake. Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele yelele wanawake, walala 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 kina mama. Yelele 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 wanawake, tufanye kazi tusonge mbele. Ni nani kama mama? Jamani nauliza, walimwengu naomba nidhihirishieni. Nafikiri hakuna aliye kama mama, basi na athaminiwe, apewe hadhi yake.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Ndoano. Ndoano hapa ni masuala mazima ya maendeleo ya wanawake. Wewe kama mwanamke unafanya nini ili kujiendeleza? Umesimamiwa au umesimama kwa miguu yako miwili? Uko ndani kama kochi au umeshatoka nje unafanya shughuli za kimaendeleo? Hiyo ndio ajenda kubwa kabisa ndani ya kipindi hiki cha Ndoano, na ndio maana tunaita ndoano, kwa sababu ndoano ni ile ya kuvua samaki. Tunachotaka ni wewe uweze kuendesha maisha yako, uweze kujisimamia hata kwa vitu vya msingi kabisa katika maisha. Ujue kabisa katika maisha hapa duniani kuna kifo, mwenzio akitangulia unayemtegemea leo, wewe nani atakusaidia? Maisha hutaishi. Hiyo ndio ajenda kubwa ndani ya kipindi hiki cha Ndoano. Yapo mengi sana ambayo tunajifunza, na leo ninakuhakikishia hutakuwa kama ulivyo. Usiende mbali.
Yelele yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Tena naomba ununue godoro la kisasa baba.
Hilo godoro la kisasa lipi? Ushaanza kunichanganya.
Ha! Baba sijaona. Mwanaume hasusi kwa mkewe. Mpe kilicho bora apendacho mkeo.
Mwambie shoga yangu, maana mimi nikisema naonekana mbea.
Siku hizi magodoro yako ya aina nyingi tu, lakini QFL Magodoro Dodoma ndio yanadumu imara. Haya bonyei unapolalia yananesa nesa, na pia yamethibitishwa kwa ubora na viwango na TBS.
QFL Magodoro Dodoma yamepewa ubora mara mbili zaidi ya magodoro mengine. Usiseme godoro, sema QFL.
Yelele yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Haya mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, ambapo tunasema ni wanawake na maendeleo, maendeleo ya mwanamke wa Tanzania ndani ya Ndoano. Ukiangalia kipindi hakika lazima utabadilisha maisha yako. Kwa hiyo ninachokusisitiza ni wewe, wakati mwingine ikiwezekana chukua kalamu na karatasi ili yale unayoyasikia unaya note down. Wakati ukiwa na muda wako unayapitia, unajaribu kuanza kuyafanyia mazoezi na wewe. Mimi nakuhakikishia kuna siku utakuja kusema Ndoano isonge mbele, Ndoano iendelee kuwepo, kwa sababu na uhakika itabadilisha maisha yako. Sasa siku ya leo nakuja kukutambulisha kwako Madam Selina.
Selina Litara ambaye yeye ni mkurugenzi wa makampuni makubwa mawili na ni mama ambaye alianzia mbali sana, alianzia chini sana, ambapo leo unaona aibu wewe kuanza. Na uhakika ukisikia alichoanza nacho, ukifikiria jinsi ulivyo kwamba uende ukafanya hiyo kazi, utashangaa. Unaweza usiamini, lakini hicho ndicho kilichomtoa. Sasa ni mkurugenzi wa makampuni mawili kama nilivyokuambia, lakini kwa kumjua zaidi nimlete kwako ili wewe uweze kumsikia zaidi akijitambulisha, lakini alianzia wapi na sasa hivi yuko wapi. Hicho ndio kikubwa kabisa. Na lengo letu la kutaka kujua mtu alikoanzia ni ili wewe usione aibu. Kuna wengine tunaona aibu kwa masuala ya kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Ili mradi ni kazi halali, sisi tunataka wewe ufanye. Ndoano inataka wewe ufanye ili uweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Karibu sana Madam Selina ili uweze kutupa hamasa wanawake wa Tanzania, wanawake na maendeleo.
Ninaitwa Selina Godfrey Letara, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni mbili.
Ndiyo.
Kampuni ya kwanza ni Sinyati Enterprises na kampuni ya pili ni NN General Supplies.
Okay, hongera sana.
Asante.
Kama nilivyosema, tungependa kabla hatujaanza kuziona na kuzifahamu mafanikio ulionayo leo, kwa maana umetaja kampuni mbili, ni mafanikio makubwa kwa mwanamke wa Tanzania na tunajivunia. Lakini hebu tukumbushe, ulianzaje safari yako?
Safari yangu ilianza mbali sana, lakini nimeanza na Bwana.
Amen.
Nimeanza na Mungu amenifanikisha. Nimeanza kwa kuuza mtumba. Kila siku napenda kulisema hili wakati nikihojiwa na vyombo vingi vya habari.
Ndiyo.
Nimeuza mtumba, ofisi zote za Dar es Salaam zinanijua. Na baada ya kuuza mtumba nikawa nime opt kufanya kazi ya ushonaji. Mwanzo nilivyoolewa nilikuwa sifanyi kitu chochote. Mume wangu akaniuliza unataka kufanya nini? Nikamwambia mimi napenda kuwa designer wa nguo za kike. Kwa hiyo nikaenda Singa nikajifunza, nikawa mshoni. Kwa hiyo baada ya kuendelea na kazi ya ushonaji, nikawa pia nafanya biashara hizo za kuuza mtumba kama nilivyosema. Baadaye nikaendelea, nikaacha kazi ya mtumba nikarudi tena kwenye ushonaji. Kwa hiyo kutoka kwenye ushonaji nikaendelea kushona nguo moja moja za wakina mama. Kwa hiyo nimeendelea kushona kwa muda mrefu. Kudarizi mara ya kwanza Dar es Salaam, nadhani nilikuwa wa kwanza kuanza kudarizi nguo za kudarizi huku shingoni. Nilikuwa nakwenda Kampala, nachukua mafundi kule, tunakuja tunafundishana, tunadarizi. Baadaye nimekwenda hivyo hivyo nikakutana na watu wakaniambia, Selina, kwa nini usitengeneze uniform? Nikamwambia ninaweza. Wakasema basi fungua kampuni, kwa sababu utakapofungua kampuni ndo tunaweza tukakupa kazi za uniform. Nikamweleza mume wangu, kwa kweli amenipa support kubwa sana. Tukaweza kufungua kampuni ya Sinyati, tukaanza kushona uniforms. Kwa hiyo nimeendelea kushona uniforms za sehemu mbalimbali, bandari, TANESCO, kwenye migodi. Kwa hiyo kutokea pale nikaanza kujitangaza, watu wakaijua Sinyati. Baadaye nikakaa, nikatumia product za kule ambazo ni pads. Baada ya kutumia zikanifurahisha, nikaendelea kutumia. Wakati fulani tukaenda safari na mume wangu kwenda kupumzika, tukapita Dubai, tukatoka tukaenda Singapore kwa mapumziko. Nikatumia pedi za kule nikazipenda. Katika kuchunguza nikaangalia ni za wapi, nikakuta zinatoka China. Nikawa mbunifu kidogo, nikarudi China kwa kazi zangu, nikatafuta paka nikapata kiwanda. Hizo pedi zilikuwa zinaitwa. Baadaye nikaona zile pedi hazikuingia kiwango cha hizi. Kwa hiyo baadaye katika kuhangaika kuhangaika nikakutana na hizi HC. Nikaanza kwenda kwenye kile kiwanda, tukapatana sana, wakakataa kwa sababu pedi zao hata China hawauzi. Nikawaeleza nia yangu, nimependa pedi ni nzuri. Nikaanza kuchukua pale mwenyewe za kwangu, nikatumia kwa miaka 3 kabla sijaingia nao mkataba, kuona kwanza madhara yake. Nikasema ni bora ziniumize mimi kuliko kuumiza jamii nzima. Nikawa naleta kwa familia. Nikatoka nikazipeleka TBS. Namshukuru Mungu, TBS walitoa certificate nzuri sana. Wakasema ni katika pedi zilizoingia za quality, hii ni first quality. Kwa sababu kwanza ni pamba 100% na tunatumia kitu inaitwa Aerobic T series kwa ajili ya kumprotect mwanamke kwenye harufu mbaya na uchafu. Alafu tunatumia kitu inaitwa dry gel. Kwa hiyo inafyonza sana. Kwa hiyo kwenye ufyonzaji nadhani ilipata namba 1 kwenye pedi zote. Basi nikarudi China, nikaongea na wenye kiwanda, tukakubaliana kwa mikataba. Uuzaji weje, nisifanye feki, nisigushi, labda nitoke kwao nikatengeneze za bei rahisi kwa wengine. Tukaandikana mikataba mikubwa sana ambaye tumesainiana kwa advocate. Ndio mwanzo wangu wa safari wa kutoka huko na kufika hapa nilipo sasa kwenye pads.
Kwa hiyo sasa hivi umejikita kwenye, yani ndio hapo bado sijakusoma.
Sasa hivi naendelea, bado safari inasonga.
Safari inasonga.
Ushonaji uko pale pale. Na sasa hivi tunajenga kiwanda, karibu tunamaliza.
Okay.
Kwa hiyo tunaboresha.
Na kuuza mitumba?
Mitumba nilisitisha kidogo.
Umeacha.
Nimeacha kidogo. Nimeachana na wengine wanaokuwa wakija niwafundishe.
Ndio. Kwa hiyo habari ya mitumba ilikuwa ni ya level ya chini.
Yeah.
Ilikuwa
Kuanzia. Si unapotoka chini lazima pale kwenye mtumba tulikuwa tunaamka saa 11 alfajiri.
ilikuwa unafanyaje pale? Nilitamani sana ungepaelezea.
Namwacha baba amelala, naenda Ilala.
Mke hapo umemwacha mume kitandani.
Mke na sasa anajua anaenda kuhangaika maisha aje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakwenda wanafungua mabeli, nyinyi mnakaa mmezunguka pale. Inafanywa kwa mnada. Shilingi 2000, 1500 unapanda. Ukiona una wateja wako kitu kizuri kitaenda kwa 5000 unanunua. Ukifika nyumbani nafua na zipasi na peki kwenye mifuko, naingia maofisini.
Why? Safi kabisa.
Na shule nimekwenda, lakini ndo kazi niliyochagua wakati huu.
Ehe, na shule umekwenda. Hapo ulikuwa na nini na cheti chako kizuri tu?
Nimesoma mpaka form 4, nikasoma CBE mambo ya accounts kidogo, basi nikaolewa.
Shule ipo, lakini ukaingia kwenye mtumba kuangalia urembo wako wala mumeo, maana na wewe mashallah.
Shule ipo. Nikaingia kwenye mtumba. Sikuangalia, nimeangalia income, pesa.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye leo anataka kuanza ujasiriamali inawezekana.
Sana tu. Na kwa mtaji mdogo sana.
Mtaji ulikuwa kama kiasi gani?
Mimi nilipewa shilingi 20,000 na mume wangu enzi hizo.
Ambaye mpaka leo ukienda mtumbani pale si bado unaweza kupata nguo mbili tatu.
Sana tu.
Sawa, tumekuelewa. Sasa hebu ngoja tunajiandaa kwa ajili ya kuweza kujua sasa kwa sasa hivi hasa ni vitu gani ambavyo uko navyo. Ngoja kidogo.
Yelele yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Tena naomba ununue godoro la kisasa baba.
Hilo godoro la kisasa lipi? Ushaanza kunichanganya.
Ha! Baba, sijaona mwanaume hasusi kwa mkewe. Mpe kilicho bora apendacho mkeo.
Mwambie shoga yangu, maana mimi nikisema naonekana mbea.
Siku hizi magodoro yako ya aina nyingi tu, lakini QFL magodoro Dodoma ndio yanadumu imara, hayabonyei unapolalia, yananesanesa na pia yamethibitishwa kwa ubora na viwango na TBS.
QFL Magodoro Dodoma yamepewa ubora mara mbili zaidi ya magodoro mengine. Usiseme godoro, sema QFL.
Godoro Dodoma.
Watu wenye misingi, watu wenye mbinu, watu wenye maarifa, watu wenye maendeleo, watu wanaotaka maendeleo, watu wenye mafanikio, watu wanaokwenda kufanikiwa, watu wanaojitambua, watu wanaotambulika na watu wanaotambua wengine. Wanaelewana, wanakutana na wanafuatilia kitu kimoja tu, Ndoano TV Show. Kutana na soko la watu hao. Tangaza biashara yako katika Ndoano TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Tambua soko lako, tangaza biashara yako katika Ndoano TV Show, Star TV pekee.
Yelele yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Haya dada Selina, sasa tunaendelea na tungependa sasa kujua kwa sasa hivi ni wapi ulipokaa, yaani Selina wa leo wa sasa hivi.
Selina sasa hivi ni tofauti na wa zamani.
Ndio.
Kama mtaji wa 20,000 sasa hivi ni mtaji wa macontainers. Lazima nimshukuru Mungu sana.
Amina.
Sana na familia yangu na mume wangu ambaye tuko wote kwenye kampuni.
Amina.
Tumeanza wote na bado tuko wote na tunamwomba Mungu aendelee kutuzeesha tukazekee pamoja.
Kwa hiyo mume wako mnasapotiana kivipi hapo?
Hapo wote ni wakurugenzi. Mimi ni mkurugenzi mtendaji, yeye ni mkurugenzi kwenye kampuni yetu.
Amina.
Kwa hiyo tuko wote wawili.
Ehe. Kwa mume wako na yeye mko sambamba, bega kwa bega.
Kwa hiyo sambamba, bega kwa bega, mguu kwa mguu.
Safi kabisa. Hiyo tafsiri yake ni nini kwa wanandoa?
Kwa wanandoa, kwanza Wamasai wanasema ndege ambao hawakai mti mmoja hawawezi kuruka pamoja.
Amina.
Kwa hiyo mkikaa mti mmoja mtaruka pamoja. Na mkifanya kitu kwa pamoja pia kinabarikiwa, hata kwenye vitabu vya Mungu inaeleza kabisa.
Sawa kabisa.
Na kuwa ile shilingi mnayoipata mnaipangia wote wawili, sio baba ameipangia kwake amepeleka huku, mama kapeleka huku, hamwezi mkafanikiwa. Kwa hiyo katika hilo nimemshukuru Mungu kuwa kama ni 500 inaingia, tunajua leo mtoto anadaiwa ada, tutalipa ada.
Okay. Okay.
Leo tunadaiwa bili, nani loan, kurudisha mkopo benki, tunarudisha. Mwezi huu tunatakiwa tulipe rent, tunalipa. Kwa hiyo mnafanya kwa pamoja. Tofauti kama mkifanya wote, anayerudisha mkopo hajulikani, anayelipa ada ya mtoto hajulikani.
Wow. Hajulikani.
Kwa hiyo inasaidia sana.
Tunakushukuru sana kwa hilo. Umetupa tipu hata sisi ambao tuko kwenye hizi ndoa, hapo tutakuwa tumechukua jambo.
Asante.
Sasa tuende kwenye mambo mengine. Nilikuwa nataka kumuona Selina, dada Selina wa sasa hivi.
Dada Selina sasa hivi anakuja na product sio mpya. Kwa sasa hivi madukani na mikoani tumeingia. Hizi zinaitwa HC pads.
Ndio. Ndio.
Hizi pedi za HC kwanza kabisa ni tofauti na pedi zingine. Sitaki kutaja ni pedi gani, lakini aliyetumia anajua tofauti.
Mimi mwenyewe mojawapo kabisa.
Karibu sana.
Yaani ni nzuri.
Najua utakuwa balozi wangu.
Naomba nikusifie, wala sio unafiki. Wala sio kwa sababu unafanya mwanamke. Umefanya mwanamke lakini ukazingatia viwango na ubora kabisa.
Asante sana. Pedi zetu zimezingatia ubora na viwango vya hali ya juu. Kwanza kabisa pedi zetu ni 100% pamba. Tukatumia kitu inaitwa dry gel. Inaitwa gel, Kiswahili kidogo ni kigumu lakini nayo ina Kiswahili chake. Ukimwaga maji hapa nusu lita, utatafuta unyevu hutapata. Utakamua pedi hii haitatoka. Inakueleza kuwa unapotumia pedi hizi inanyonya uchafu ndani kuliko kukurudishia wewe kukuchafua. Kwa hiyo ukienda ofisini utakaa comfortable, usikii kabisa hata kama umevaa pedi. Alafu tumetumia kitu inaitwa aerobic tea series. Sasa hili nataka nilizungumzie kwa undani sana. Watu wengi wameogopeshwa. Wengine wanadanganya, wengine watapata kensa, sijui nini. Pedi zina ubora wa kimataifa. Hata kuuza kwa shilingi 2500 ninafanya kama msaada. Kwa bei nauza napata profit margin ndogo sana. Lakini nitaka imguse kila mwanamke. Hii aerobic tea series ni aina ya mchaichai, sio minti ya mnanaa. Watu waelewe tofauti kabisa. Ni aina ya mchaichai, ni teknolojia ya Kikorea. Mchaichai huu ni kama vile unaochemsha kwenye chai, unatafuta ladha ya chai, harufu nzuri, ndio maana ya huu mchaichai. Wengine wanasema alivyoanza kuvaa labda ikampunguzia siku, sijui ikafanya nini, haipunguzi. Kupunguka kwa siku ni hormones, ni mwili wako, sio pedi. Kwa hiyo pedi hizi, hii mchaichai inakurefresh siku nzima, alafu inakuletea kile kiubaridi, inakumalizia hata kama ulikuwa na bakteria vinaanza vya fango inamaliza. Kwa hiyo ni kama inakurefresh kama unavyotafuna chewing gum.
Yes.
Yeah, haina madhara yoyote.
Okay.
Same material tumetumia, kitu kilichopishana tu ni huu mjani.
Ehe.
Na ndio maana unaona hatujaweka green kwa sababu ya aina jani.
Ah. Koi. Ehe.
Lakini msikilize na mteja anataka nini.
Anataka nini?
Kama inawezekana fanya, haiwezekani mueleze labda ujaribu kwa product nyingine, kwa nini kwa kwangu haiwezi kutoka na hiyo.
Ehe.
Ni kama sasa hivi uniambie nitengeneze pedi za nylon, nitakwambia siwezi kwa sababu najua madhara yake. Utapata harufu mbaya, utakuwa hainyonyi vizuri.
Ah.
Kwa hiyo kwa nini ndio unakaa natengeneza zenye ubora? Labda wanasema utengeneze za nylon bei ndogo, nikwambia hapana. Twendeni na hiyo. Watanzania ni waelewa sasa hivi. Hakuna mtu anataka kitu chenye ubora wale ya chini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawaambia watazamaji na wasikilizaji wangu ambao ni watumiaji wa HC, sasa hivi tuna cherish hiyo
Yeah. Ambayo ni maoni ya wateja wale waliokuwa hawataki za kuwashawasha zile kaubaridi tuseme ya.
maoni ya wateja. Hawataki za kuwashawasha. Kaubaridi wanakaogopa. Tumewatolea ambazo hazina kaubaridi. Yenyewe kila kitu tulivyotumia material hatujaweka tu Aerobic Tea series bas.
Okay.
Kutoka hapo tuna kitu inaitwa maternity pads. Hii ni after delivery.
Ehe.
Mama akitoka kujifungua anavaa hii.
Ehe.
Soon after delivery, hata awe anatoka damu ya namna gani.
Yes, sio pamba tena.
Hapana. Kwanza pamba inanyofanya kufoka, inapita kwenye mirija ya uzazi, baadaye inaziba mpaka mtu afanyiwe D&C.
We acha tu dada. Wacha tu dada, mi vitu vizuri vimenipita dada, nimevaa pamba dada.
Vimekupita, lakini tunataka ongeze mtoto mwingine mmoja. Utumie hiyo.
Sawa kabisa, ehe.
Kwa hiyo hii soon after delivery atalala, atagaragara, achafuki.
Nani? Yeah.
Ataona tu inavimba, inajaa, atatoa, atatupa. Tuna size hiyo na tuna medium.
Okay.
Kwa hiyo kwenye paki tumeweka kubwa za kuanzia 5 na ndogo za kuendelea. Tuzame tulikuwa tunafanya paki mbili ikawa ni gharama.
Okay.
Tukaona tu bora tuweke 5 5 ziwe pack moja.
Okay, ndogo na kubwa.
Ndogo na kubwa. Tuna kitu inaitwa underpad. Kwa jina la kitaalamu hii ni Macintosh.
Nini tena?
Mwanamke anapokwenda kujifungua anaweka kiuno chake hapa, anajifungulia hapa.
Ehe.
Ile mama mkwe sijui kafua kanga, wifi kakusema uchafu, huna sababu ya kwenda na kanga.
Haipo.
Ukikuta dukani shilingi 2000 au 1500. Sisi tuna, kwa hiyo hata vocha ya simu haiendani.
Ei, jamani.
Unakwenda kujifungulia mahali pasafi kwa shilingi 2000.
Na hiyo ni ubunifu wako au ni nini?
Kwa hiyo katika kutembea, ukishasafiri usisome tu, usiende tu ukapanda ndege ukarudi, soma na mazingira ambayo utawasaidia wanawake wenzako. Kwa hiyo ndio mazingira niliyosoma huko wakati natembea.
Ehe. Unatembea tembea China huko?
China, Singapore, Hong Kong, Dubai.
Hiyo tafsiri yake ni nini kwa wanawake wanaotembea huku na kule hata kama si nje ya nchi?
Hata kama sio, angalia opportunities, angalia kitu gani unaweza kufanya. Unajua tumezoea kama mtu analeta nguo, unaenda tu unaleta nguo, unaenda nenda kaleta nguo, alafu angalia, fungua macho, angalia kitu kingine. Unaweza siku ukaacha nguo, kumbe unabarikiwa kwenye kitu kingine, lakini kwa vile ufungui macho, umekariri tu nguo.
Umekariri nguo.
Selina analeta nguo, basi na mimi nguo, basi na mimi nguo, na mwingine anafungua duka la nguo. Nenda, kuna vitu vingi bwana, hatujagusa soko.
Hey, mi hapa naona unani surprise dada, vitu unavyo
Yes. Na soon baada ya miezi miwili mitatu tutakuwa na diapers.
Ndio tuko kwenye process.
Yelele yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Tena naomba ununue godoro la kisasa baba.
Hilo godoro la kisasa lipi? Ushaanza kunichanganya.
Ha! Baba sijaona. Mwanaume hasusi kwa mkewe. Mpe kilicho bora apendacho mkeo.
Mwambie shoga yangu, maana mimi nikisema naonekana mbea.
Siku hizi magodoro yako ya aina nyingi tu, lakini QFL Magodoro Dodoma ndio yanadumu imara. Haya bonyei unapolalia yananesanesa, na pia yamethibitishwa kwa ubora na viwango na TBS.
QFL Magodoro Dodoma yamepewa ubora mara mbili zaidi ya magodoro mengine. Usiseme godoro, sema QFL.
Godoro Dodoma.
Watu wenye misingi, watu wenye mbinu, watu wenye maarifa, watu wenye maendeleo, watu wanaotaka maendeleo, watu wenye mafanikio, watu wanaokwenda kufanikiwa, watu wanaojitambua, watu wanaotambulika na watu wanaotambua wengine. Wanaelewana, wanakutana na wanafuatilia kitu kimoja tu, Ndoano TV Show. Kutana na soko la watu hao. Tangaza biashara yako katika Ndoano TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Tambua soko lako, tangaza biashara yako katika Ndoano TV Show, Star TV pekee.
Yelele yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Tunakuja kwenye kitu kingine.
Bado una kingine hiki nacho cha kwako?
Na anwani na kila kitu naona S Letara 36 NN General Supplies.
Esletara ni wewe hapo.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni product yako pia.
Selina Letara, product yangu.
Na hiyo ni nini?
Hapa tuna olive body wash. Hii ni sabuni ya kuogea.
Na yenyewe ndio ulisoma huko huko.
Huko huko China wakati naenda nikaona kwa nini hii sabuni inaweza kutumika sasa hivi. Kwa hiyo nikaogea kule. Nikafuatilia mpaka nikapata kiwanda. Mimi huwa natafuta kiwandani, nikajifunze kwanza ina madhara gani, inachanganywa nini mpaka imetokea hii. Nikaenda kule kiwandani nikajifunza, nikajua inachanganywa nini mpaka imetokea, ndio nikaanza kuleta TFDA. Sifanyi kitu bila kupita kwenye vyombo vyote vinavyohusika. Kwa hiyo nikapeleka TFDA, nikapeleka hii body wash, nikapeleka shampoo yake, nikapeleka lotion, nikapeleka hand cream. Kwa hiyo na seti ni olive, seti ya vitu vinne.
Okay.
Kwa hiyo ukishatoka kutumia body wash una shampoo ya nywele.
I see.
Ukitoka kutumia shampoo ya nywele una lotion, alafu una hand cream. Umekula zako nyama huko mtaani huko, unaweka kidogo, umenawa mikono
Bei zake umezingatia maisha ya kawaida ya Tanzania.
Yes. Wezi hizi ukienda sehemu nyingine karibu 20,000, sisi tunauza 10,000 ukikuta dukani na ni mils 750.
Okay.
Pia shampoo same price. Lotion shilingi 6,000. Na lotion yetu mimi na miaka kama 5 ndo natumia.
Dada we.
Ukipaka ukiwa kwenye baridi upauki, ukiwa kwenye joto hungai. Yes, na uongezi glycerin. Watu wengi lotion zingi wanaongeza uongezi kitu chochote. Na wale watu wenye kama kupasuka hata mikono, ngozi, akitumia inakaa vizuri. Na hand cream pia, hata kama una mikono migumu, baba sagini ukimshika hata kwangu ilikuwa migumu, sasa mimi nimelima sana. Nimetumia hand cream imeanza kulainika lainika.
Haya bwana. Lakini yote kwa yote, mi nataka sasa tunamwambiaje mwanamke ambaye amekuona leo katika kipindi chetu cha Ndoano, ambapo tunataka yeye awe Selina wa kesho. Nini ambacho unaweza kumwacha nacho?
Nachoweza kumwambia mwanamke yote yule, awe kijijini, awe mjini, hakuna sehemu huwezi kutoka. Kweli kuna wakina mama wanaweza, hata usimpe mtaji, ataanza kupasua kuni, atapeleka vipande viwili sokoni, atauza, anaanzia mtaji pale, lakini amepasua gogo loko uko shambani.
Kabisa. Uko shambani. Yes.
Lakini mume wake anamwambia hakuna kwenda sokoni kupeleka hizo kuni, atafanyaje?
Ya, hana cha kufanya dada.
Kwa hiyo lakini wakina mama wanaweza. Anza na mtaji hata wa vitumbua. Mimi naambia mtu huwezi kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni umefunga tu kanga unazunguka umbea mtaani. Muda wa kufanya umbea, kanda mandazi.
Kabisa. Mtazamaji wa kipindi hiki cha Ndoano, maendeleo ya wanawake, wanawake na maendeleo. Kwa kweli nimekuambia mambo mengi na bado nitazidi kusema ndani ya kipindi hiki, kwa sababu mimi sipendi wanawake wanyanyasike kwa vitu ambavyo na wao wenyewe wanaweza kuvifanya. Swala la maisha, swala la kujipatia kipato ni kitu ambacho mtu yeyote ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu akiwa na akili timamu ana uwezo wa kujitegemea. Sawa. Kwa hiyo ningependa wanawake pia tujitegemee, na nakuhakikishia walioweza kujitegemea wanaishi maisha ya furaha sana. Sawa eh? Lakini wewe unataka kumfanya binadamu mwenzio ni Mungu wako. Yaani aamue akupe, aamue akunyime. Unaanza kupiga magoti, kulia, yani hiyo sio poa. Tena ni dhambi kwa sababu umepewa nguvu, akili, kwani usizitumie? Sawa. Kwa hiyo nitaendelea kusema sana Kwa sababu sipendi wanawake wateseke. Kwa hiyo nitakwambia, nitakufundisha kama ulikuwa hujui. Na ni kwa sababu mimi nimefanya, mimi sijabweteka. Unajua nilikotoka na nilifanya bidii na nilianzia chini. Sawa? Haya. Kabla sijaondoka nimtambulishe mume wake Madam Selina ambaye amemsapoti kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kweli mimi naomba kama we ni mwanaume, jitahidi sana wiki ijayo usikose kipindi, kwa sababu Mungu anaenda kusema na wewe kupitia mume wa Madam Selina ili uweze kumsaidia na kumsapoti mke wako aweze kusimama. Ujue kabisa maisha haya ya leo ni maisha ambayo haujui nani atatangulia. Kama mkeo anakutegemea na una mali nyingi sana sawa, lakini usipokuwepo itakuwaje? Tumeshuhudia wanawake wangapi waume zao wamekufa kabla hata mume hajadondoshwa ardhini jamani, hajaenda kuhifadhiwa. Watu wameshakuja, wameshachukua hati, wameshachukua vitu kibao. Tunashuhudia kwenye media, tunaona katika jamii yetu, katika familia zetu. Sasa naomba tusiendelee kuwaacha wanawake wananyanyasika. Tuwasaidie, tuwasapoti na wao wasimame. Sasa mengi zaidi utayasikia kwa mume wake Madam Selina wiki ijayo. Mimi nakushukuru sana. Mpaka wakati mwingine, ubarikiwe.
Ndoano imeletwa kwenu na
QFL Magodoro Dodoma.
Godoro Dodoma.